2013 Uhuru Kenyatta nilikupigia kura. 2017 nikakupigia kura na sikupigia ule mzee ulikuwa na yeye. Wakati koti likataa, nikarudi kwa debe nikakupigia mara ya pili. Na tukakupatia muda wako ya miaka 10, ukamaliza muda wako ukaenda nyumbani, ukatupatia uongozi. I want to tell the former president of the Republic of Kenya, muda wako uliisha, enda nyumbani, enda utulie, ungoje pension yako kule polepole. Wacha kusumbua Wakenya. You stop disturbing the people of Kenya. Yes. Wewe ulisupport ule mjamaa wa vitendawili ukashindwa na yeye akaenda nyumbani. Mr. Speaker. Yeye alishindwa yeye. Mr. Speaker. Yeye alishindwa na yeye.
Order, order, please.
Alikuwa na mamlaka.
Order, order, please. Order. Order, order. Oye. Order. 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 Oye. Unajua hiyo ndio wakati tulianza bunge nilikataa hii kelele tuachane nayo. The more mnapiga kelele, the more nitapea time. Unaona Nura amekaa dakika 10 because kelele mnapiga. So endelea.
Mr. Speaker, tulikuwa hapa tukikampeni 2022 na Uhuru Kenyatta akasema kwamba hawezi patia mwizi uongozi. Akasema kwamba hawezi patia mtu ambaye ameiba pesa ya umma uongozi wa nchi hii. Akakuwa na preferred candidate, akakuja akaambia Wakenya. Akaambia Wakenya mpaka akaongea lugha ya nyumbani. Akawaambia kwamba patieni huyu kura yenu, nitapatia uongozi. Na sisi tukasimama na William Samoei Ruto. Tukampigia kura na akashinda. Uhuru Kenyatta akampatia uongozi. We want to tell Mr. President, the former President Uhuru Kenyatta, patia William Samoei Ruto muda wake amalize kazi yake. We shall judge after 5 years, tutatuana. Usikuja kutuambia kwamba ati William Samoei Ruto hakuna cha amefanya, you know what you did. You are talking about NHIF, Mr. President, the former president. NHIF uliongea kuhusu Linda Mama. Linda Mama ilikuwa inaongea kuhusu mama ambaye anaenda kujifungua peke yake. Today we are talking about the SHA. SHA is covering all the universal health care of the people of Kenya and not the Linda Mama, mama ambaye alikuwa anaenda kujifungua, Mr. Speaker. We want to tell Mr. President the truth. Na akitaka tumpatie, tumkani give him lecture, Mr. Speaker. Nataka kuambia Uhuru Kenyatta, you cannot lecture us. You cannot lecture us. Sisi tulikupatia muda wako. Wakenya wataamua who to elect 2027 ikifika. Not you to tell us who to elect, the former president. Hauna mamlaka yote ya kutuambia kwa sababu wewe ulishindwa kazi, ukamaliza kazi yako kama ulishindwa, ukapatia mtu wa project yako, ukaanguka na yeye, ukaenda nayo nyumbani, the former president. Number 2, kama your preferred candidate ni Matiang'i, enda uambie Wakenya kwamba the preferred candidate wa upinzani ni Matiang'i, kuja uzie Wakenya, tukutane 2027. We have no apology on that one. Nataka tuelewane vizuri. Number 3, I want to remind the people of Kenya. Kaa macho na uangalie kile ambacho kinaendelea Kenya. Wakati wa kupiga siasa ya uongo na kudanganya watu ishe. Uhuru Kenyatta anawadanganya. Uhuru Kenyatta aliwadanganya 2022, mkaanguka na yeye. Hata people ambao wanakuja kusimama hapa wanasema kwamba ati Uhuru Kenyatta atawapatia candidate ambao watakuja asimame apite hii Kenya. Atakuwa na mamlaka gani ambayo atawapatia huyo kiongozi ambaye atafikiria kwamba atakuwa rais, atakuwa nao kuja wapatie? We tell the people the truth, Kenya the truth. Hii uongo tuachane nayo. William Samoei Ruto is delivering to the people of Kenya, and we can mention what William Samoei Ruto has delivered for the last 3 years, and it's in public domain, Mr. Speaker. For the first time, for the 3 years, walimu zaidi ya 100,000 wameajiriwa under William Samoei Ruto. Uhuru Kenyatta hakuifanya hilo.
I just wait.
Mr. Speaker, tumekuwa na stadium hapa Kenya. Uhuru Kenyatta aliacha zikioza, William Samoei Ruto amezijenga, zao ziko to the national standard.
Kuna swali. Kuna swali.
Uhuru Kenyatta hakuifanya.
Haya, kuna swali moja hapa, kuja ulize hapa.
Mimi naitwa Vima na niko na swali moja kwako.
Order. Angalia kamera.
Umesema ya kwamba NHIF na nini hazikufanya kazi. Umesema saizi William Samoei Ruto ameleta SHA. Niko na swali kwako. Kwa nini wabunge kila mara wanakuja wakilalamika kwamba SHA haifanyi kazi? Tunaona watu wakishikwa wakipelekwa kwa jela juu ya SHA. Kwa mbona hiyo SHA unasema inafanya kazi na haisaidii mwananchi wa kawaida?
Thank you.
Thank you. Yeah, you can go back. You can't talk when you can hear. Mr. Speaker, ukinipatia muda, Mr. Speaker, if you can allow, I can talk the issue of SHA here na niambie Wakenya. Hii propaganda ambayo tumekuwa nazo nataka kuzitoa today. Mr. Speaker, tulitoka kwa NHIF tukaenda kwa SHA. Na leo hii SHA inafanya kazi. Nataka mtu mwenye kwa smartphone atugugulie leo hii. NHIF ilikuwa imeandikisha watu milioni 5 under NHIF. As we speak today, more than 20 million Kenyans wamejiandika under SHA. So which means that SHA is working and is functioning in this country, Mr. Speaker. Kama watu wametoka milioni 5, zaidi ya watu milioni 20 wamejiandikisha under SHA. Inamaanisha kwamba SHA inafanya kazi. That's number one. Number two, Mr. Speaker, one of the member ambaye ametoka hapa, yeye hajajiandikisha kwa SHA. Ama kama amejiandikisha kwa SHA, ameandika jina lake but hakuweka watu wake wa familia ndani ama beneficiaries wa SHA. Wakati one of the beneficiaries anapata shida, akienda hospitalini anakataliwa, anaanza kwenda kwa media, anasema SHA haifanyi kazi. We want to ask the people of Kenya, ni watu wangapi ambao wanacomplain kwamba SHA haifanyi kazi kama si propaganda ambayo inaenda kwa media kuharibia serikali jina? Mr. Speaker, to be honest, leo hii hata William Samoei Ruto alete chakula hapa, kuna watu watakataa kukula ama wakikula watasema kwamba ni sumu William Samoei Ruto ameweka ndani, waende wakufe. That is the politics about we don't want this country. Tuambie watu wa Kenya ukweli ambao ukweli uko. Kwa hivyo wewe kama uko one term, wewe kuja uambie wa Kenya kwa nini one term. Sisi watu wa two term, we shall tell you why two term. Wewe umeanguka, umeanguka, hujaipitisha mtu, unaongea kuhusu uenda kuangusha mtu. Is it a new thing? Sisi tumepitisha, tumepitisha na tutapitisha kwa sababu damu yetu ni ya kupitisha. Kwa hivyo watu wa one term, I want to tell you, tafuteni kitu ambayo mtakuja kuambia Wakenya wanunue, wawapigie kura, kwa sababu hata upinzani yenyewe hamna mwelekeo, hamjui mnaenda wapi, hamjui kiongozi wenu ni nani, hamjui chama yenu ni gani. Kwa hivyo pangeni vizuri, alafu tukutane baadaye.